Amina. Mimi kwa majina naitwa Jacqueline Nitwa, ni mkurugenzi wa Joy of Giving Foundation, lakini ni champion wa machimbo ya biashara Tanzania. Mnipigie makofi basi kidogo. Kama mnasikia machimbo ya biashara huko, watu wa Instagram, watu wa social network, basi mimi ndo champion mwenyewe hayo machimbo. Makofi mengine. Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nisipowasalimu kwa salamu yangu nitakuwa kama sijala siku tatu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, nampenda Yesu. Yaani nisipo salimia kwa salamu ya namna hii, mimi Mwebrania bwana, nakuwa nimejipunja kweli kweli. Kipekee nimshukuru sana mwandaaji kaka yangu Mr. Elia kwa mkutano huu ambao mimi naona fursa kubwa sana kwa sisi vijana, na naona kutoboa, kwa sababu unajua mahali kuliko na maarifa kuna jambo, hutoki kama ulivyokuja. Nina uhakika sisi hapa tuliopo, hata hapa mbele kuna mawili matatu tumeyapata. Basi nikienda moja kwa moja kwa mada ambayo nimepewa na mwandaaji mwenyewe Mr. Elia juu ya biashara ya bakery, lakini na nidhamu ya mpango. Yes. Mimi pia ni mkufunzi wa masuala ya baking katika baking industry. Na hapa nilipo nimeshaandika vitabu takribani 7 vya baking. Kuna fursa kubwa sana. Nimeandika vitabu kwa sababu mimi niko mtandaoni sana. Nadhani watumiaji wa mtandaoni mnaweza mkaona na zurura zurura sana huko. Sio bure. Nimeweka thamani sana kwenye maisha hasa ya vijana, hususan wanawake, kwa sababu mimi pia ni mwanamke, mimi ni mama pia na watoto wanne. Sijasema hilo. Mtandao wa kijamii kabla sijafika huko umenipa fursa sana kubwa ya kujitangaza kama mkufunzi. Yamkini nisingetumia, hamna mtu angenijua, ningejulikana nyumbani kwetu. Tuna nabii nyumbani, si mnajua kubariki siku zote. Kwa hiyo bwana, mtandaoni kunatupa fursa sana ya kukua tunavyotaka. Ukitaka kuwa mtu yoyote kule bwana, uzuri hamna CV, hamna networks. Kwa mnaonipa masikio nisikilizeni vizuri sana. Kule hamna mahali mtu atakwambia ita CV yako, unatakiwa ujulikane na fulani. Hapana bwana. Kule unaenda uwe na content tu nzuri zitakazo kupeleka wewe kule kufanikiwa. Kabla sasa ya kuongea moja kwa moja kuhusu bakery, nizungumze pia kuhusu pia kidogo foundation yangu ya Joy of Giving. Ni shirika lisilo la serikali ambalo tumejikita sana katika kujali wahitaji katika makundi haya ya watoto, yatima, wajane, lakini pia na wazee na makundi yote ya watu wasiojiweza. Mimi ni muumini mzuri sana wa Yakobo 1:27 ya kwamba dini iliyo safi mbele za Mungu ni kwenda kuwatembelea wajane, yatima na kuwajali katika dhiki yao ili kujilinda na dunia na mawaa. Kwa watafakariji wa maneno ya Mungu mnaweza mkaona kwamba unapotoa sadaka za wahitaji, sisi Wakristo tuna sadaka nyingi, si ndio? Kuna tunayo ya fungu la kumi, tuna shukrani, kuna sadaka za wahitaji na sadaka nyingine kama hizo. Lakini za wahitaji zinatutakasa sana mbele za Mungu, zinatusogeza sana mbele za macho ya Mungu. Tunaambiwa pia katika Biblia kwamba unapowajali wahitaji unamkopesha Mungu. Katika yote hapa tufundishane ujasiriamali, tufundishane. Dada Lulu ametufundisha namna, akatupa tips za kuwa viongozi bora. Lakini yote thamani yetu kubwa sana na urefu wa maisha yetu yenye baraka. Tusisahau kutoa sadaka, tusisahau wahitaji. Make sure unapokaa, kama kuna mhitaji jirani yako, fungua moyo. Ninawaambia kwa sababu na mimi ni kijana mwenzenu, tarehe 1 mwezi wa 7 nafikisha miaka 33, sijazeeka. Bado bado.
Japo tunaitwa mashangazi huko mtandaoni, bado bado. Ninawaambia kwa sababu nimemuona Mungu sana. Twendeni kote, yani Mungu ndo king mwenyewe wa hii universe. Kwa lazima pia tupeane tips za kiimani. Toeni sadaka rafiki zangu. Toeni sana sadaka za uhitaji. Kutoa ni moyo, si utajiri. Aliyesema hili alimaanisha kwa mapana makubwa sana. Si utajiri ukiwa na shilingi 10,000 ndio unayo, alafu kuna mtu ana shida ya shilingi 5,000 ukatoa, ndugu yangu, umetengeneza thamani kubwa sana katika maisha yako, lakini ya mtu. Siku zote kitu ambacho kinanisaidia mimi sana katika maisha ni kwamba jambo lolote jema unalolifanya, jua umejitendea wewe, hujamfanyia mtu. Unanielewa? Ni hazina. Siku zote jambo jema huwa linabaki katika kumbukumbu ya kimungu, lakini ya kiroho. Unajua maisha ya mwanadamu yanaanzia rohoni, alafu ndivyo yanakuja yana reflect katika mwili. Kwa hiyo unapotoa sadaka, sio sadaka tu in terms of money na nini, unapomsaidia tu mtu. Dada Lulu aliongea pia vizuri akasema tupeane fursa, tusibaniane. Kuna changamoto sisi katika sisi wa Afrika hususan Tanzania kuona kwamba mtu atakayefanya kama mimi atanizidi. Haipo hiyo. Waswahili wakaja wakasema tena, riziki anatoa Mungu na ni mafungu yaliyo mangapi? 7. Kwa nini mafungu 7? Kwa watu mnaofanya meditation ya vitu mnaweza mkaelewa mafungu 7 ni kwamba kila mtu ameandikiwa ya kwake. Tunaweza tukafungua duka meza hii na hii. Siku hiyo Mungu akasema tu leo nitakuwa na wateja 5. Wewe ukawa na wawili. Kiakili za kibinadamu unaweza ukasema huyu amekuja kuniletea nini challenge. Huyu ni mshindani wangu, huyu ni mpinzani wangu, lakini siko ilivyo. Mungu anapanga, anajua mwenyewe Bwana anavyopanga kwa makusudi yake kwamba wiki hii mimi nitakupa 500,000. Anajua kwa nini anakupa 500,000, anakupimia. Sasa sisi tukija katika akili za kibinadamu tunaona kwamba tunabaniana, lakini haipo hivyo. Kwa hiyo tukija kwa habari ya sadaka, Joy of Giving, sisi mpaka wakati huu tunatambulika na tunasubiri cheti tu kwa ajili ya kufikia malengo yetu. Tumesha angalia kwa mfano kama Disemba mwaka huu tuna mikakati, mpango kazi wa miaka 3 mfululizo, lakini kwa mwaka huu tuna mkakati wa kutoa insurance health package kwa watoto takriban 1,000, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea tumeshawapa watoto bima 100. Ni jambo kubwa sana. Yes. Lakini pia tuna mkakati wa kuwapa vifaa vya shule watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu lakini wanasoma 1,000, na mpaka wakati huu tumeshawapa watoto 200. Lakini pia tuna mkakati wa kutoa chakula. Chakula. Wanawake wajane, wapo wanawake wameachwa na waume zao bwana, wanaishi katika mazingira magumu. Kuna watu wengine, wewe leo unafikiria level ya mtaji, kuna mtu mwingine yuko kwenye level ya chakula, yupo chini sana. Yeye anawaza tu akipata chakula cha jioni imeisha, angalie kesho. Hao watu ni wahitaji. Sisi Joy of Giving Foundation mpaka wakati huu ninapoongea tumeshafikia wajane karibu 100 kuwapa chakula. Hata last week nilikuwa niko katika Joy of Giving, tulikuwa tunazunguka, tumeenda Mivumoni, tumeenda Kimara, tumeenda ni sehemu za ndani ndani. Kwa kweli kuna nifanya na mimi naijua Dar es Salaam kwa undani zaidi. Wahitaji wako ndani sana. Kuna mazingira mengine unaenda kama hauna passion, hauna moyo, hauna wito, hujaitwa aisee ufanye. Yaani kuna mahali unaweza hata ukatafuta ndala ukavaa ndo uingie. Lakini yote kwa sababu sadaka tunaambiwa inatakiwa kuambatana na moyo, hao unatakiwa ujitoe, una feel kile kitu, ile ndo sadaka. Biblia inasema sadaka inayoambatana na moyo. Na ndio maana hata members wa Joy of Giving huwa nawaambia msitoe tu fedha mkamaliza. Hakikisheni mnatoka mnaenda zile sehemu, pelekeni mjisikie, alafu utasikia pale ile joy ya kutoa. Ukishasikia pale aisee, umeshamalizana na Mungu, msubirie tu Mungu kwenye maisha yako, hutaka upungukiwe katika maisha yako yote. Siku zote mimi huwa nafanyaga vitu naangalia na wengine, sipendi kufanya vitu peke yangu. Namshukuru Mungu, hiyo spirit ya ubinafsi haipo ndani yangu. Yamkini ameniumba hivyo ili watu wengine wasogee, niwe daraja.
Mimi ni influencer mzuri sana wa social media, hasa Instagram. Nina followers karibu 120,000, ni wengi. Sio sana lakini ni wengi. Na wako potential sana, very active kwenye page yangu kwa sababu ninawarushia kila siku machimbo. Wengine wale pale wanaelewa. Sasa kule bwana, kuna watu wakatamani, huwa na share nao, nawaambia kama kuna mtu unatamani kutoa sadaka, na niko hapa pia nawaambia nyie, nawahamasisha, japo sio jambo zuri la kimungu kumhamasisha mtu. Najua jambo la kiimani ni baina ya nafsi ya mtu na Mungu mwenyewe, lakini ni vyema pia tukumbushane. Mtume Paulo katuambia kumbushaneni katika mema, semezaneni. Na mimi niko hapa kuambia kwamba kama kuna mtu ana moyo wa kujitoa katika matendo ya sadaka, karibu sana Joy of Giving. Tumeweka mkakati mzuri sana wa kumtolea Mungu kila mwezi shilingi 10,000 tu kila mwezi kwa miezi 12, unakuwa umejali wahitaji wa makundi yote haya kwa shilingi 120,000. Mpaka hapo utasema jamani, mpaka uwe tajiri? Hebu niambieni wadogo zangu, mpaka uwe tajiri? Hata ukiwa mwanafunzi, tunaambiwa kutoa ni moyo, sio lazima uwe nacho. Alafu ni mbegu, ni hazina, unatengeneza mazingira ya kesho yako. Mimi nimemuona Mungu sana, na kama unataka jaribu, karibu Joy of Giving Foundation, tutakupa form, utakuwa mwanachama wa Joy of Giving Foundation, na kila baada ya miezi 3 tunakuwa tuna list ya wahitaji ya kuwatembelea na kuwajali kulingana na mfuko wetu umetuna kiasi gani. Tuna labda milioni 5, basi tutaangalia hiyo milioni 5 tunaigawa huku na huku, lakini ni sadaka zenu nyinyi. Sio kwamba mawaziri, sio kwamba wabunge, sio kwamba watu fulani, ni wewe yoyote, aidha ni Muislamu au Mkristo, una moyo tu, unaona kwamba jamani, mimi nitazaa, mimi nitakuwa na kizazi, lazima nipande mbegu moja. Na sio utamkaribisha Mungu kwenye maisha yako kwa namna ya ajabu sana. Kwa Joy of Giving Foundation ni hayo tu. Tunayo mengi sana, karibu sana, tuna page yetu Instagram ni Joy of Giving Foundation, lakini mimi pia Jackie Machoke, page yangu iko pale, huwa natoa update zote. Nashukuruni sana. Tuende sasa kwa habari ya bakery, biashara ya bakery. Mimi ni mkufunzi, nimewaambia, wa masuala ya baking, kwenye industry ya baking, na fundisha kupika mikate, cookies, keki na vitu kama hivyo. Lakini pia nimeandika vitabu viko 6 vizuri sana, vimesaidia sana. Karibu nimeuza vile vitabu karibu kwa Watanzania 10,000 na vinajulikana sana. Kama hujajua kamuulize dada yako, anaweza kawa anajua, au anti yako. Vitabu vimewasaidia sana wanawake, vimekomboa sana watu, hasa vijana, katika mazingira ya kujikomboa kiuchumi, kuanzia kutokuwa utegemezi, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akafanya biashara hii kuanzia nyumbani. Sasa kama unataka kukua kwenye hii biashara pia unakukua kwa namna mbili. Unaweza ukawa nyumbani. Hii biashara ni nzuri sana na huwa napenda kuencourage watu waifanye kwa sababu hailimiti tu mtu, sio mpaka uwe na pango, uwe na sehemu kubwa ya biashara ndio uonekane mfanya biashara. Ukiwa tu nyumbani pale pale, kakaangu huko hapo, unaweza ukamwambia dada yako, unaweza ukamwambia mchumba wako, akaanza pale. Sio lazima uwe na milioni 5, milioni 10. Mimi mwenyewe nilianzia nyumbani before sija own Jiff Bakery. Pia ni owner wa Jiff Bakery. Iko pale Goba, baa ilipo ya Triple B, ukienda tu utaiona bakery iko pale. Nafanya vizuri sana mwaka wa 4 sasa. Na ndio imenipa fursa ya kuandika vitabu mbalimbali, lakini pia na kufundisha wanafunzi mbalimbali. Biashara hii ya bakery unahitaji kuwa na mtaji, unahitaji kuwa na kwa maana ya pango, mtaji una include pango, kodi, lakini pia uendeshaji. Kuna gharama za uendeshaji, mfano kuna gharama za uendeshaji za serikali, lazima uinclude hivyo before unatamani ufanye biashara, lakini ujue hivyo vitu hints down kwamba kuna gharama za serikali, na ni vema sana huwa nashauri watu muanze nazo. Anza na serikali, malizana nao mapema sana, ili uweze kufanya biashara katika mazingira ya utulivu sana na sio na mashaka. Sio unapoona TRA wanafika unaanza kufunga mlango wako, hiyo sio biashara, unapoteza wateja wangapi? Uwe na uhakika wa biashara, malizana na serikali. Kuna TRA, andika chini unayeandika, kuna watu wa halmashauri manispaa, kuna watu wa afya, kuna watu wa fire. Hawa wote wana certificate zao, lakini watakupigia hesabu zao, lazima uwalipe. Sio mbaya sana. Kwa mfano kama watu wa fire, mimi nalipa 100,000 kila mwaka, sio mbaya. Changia pia, kuwa mzalendo, Nzuri sana unakuwa mzalendo, at the same time na wewe pia unajipa nafasi ya kutanuka, lakini kufanya biashara kwa namna za kujiamini.
Ukitoka hapo kuna mishahara wafanyakazi, alafu kuna mahitaji kwa biashara ya bakery. Sasa kama wewe umeamua kutoka mahali kwenda kufungua sehemu, include hizo biashara, I mean hizo gharama za mishahara. Sasa sijui utakuwa na wafanyakazi wangapi, lakini mimi katika kitabu changu cha Siri Adimu za Upishi wa Keki nimefanya mentorship nzuri sana, kama ukiweza kupata kule nyuma. Hapa nitaongea kwa fupi tu, lakini nimefanya mentorship nzuri sana ambayo itakumenta kuanzia from the scratch biashara ya bakery, mahitaji, vifaa, namna gani unaweza ukachagua pick vifaa vya namna gani. Kuna vifaa vya gharama sana, kuna vya kati, alafu kuna vya chini, lakini vyote inategemeana na wewe umejipangaje katika biashara. Na biashara hii masoko yake makubwa sana yako mtandaoni. Mtandao. Kwa hiyo wewe kama sio mtumiaji mzuri sana wa social media, ni kusii tu kuanzia hapa tulipo tunapotoka utumie, kafungue Instagram page, au kama unayo basi achana na hizo page za udaku au kunifollow mimi kuangalia nimevaa leo gauni gani, sio njema sana, haileti thamani kwenye maisha yako. Kuna fursa sana ya kutengeneza hela mtandaoni, kuna hela nyingi sana. Vitabu vyangu mimi nimeviuza mtandaoni. Joy of Giving Foundation imetokea mtandaoni, members wa Joy of Giving wametokea mtandaoni. Kwa hiyo mnipe sikio sana, mtandao wa kijamii one of sehemu ambayo ina fedha nyingi sana ni mtandaoni, alafu hamna kodi kule. Ni wewe tu bando lako na simu yako. Kwa hiyo unapofungua biashara ya bakery, hakikisha pia una page Instagram, una page Facebook, unakuwa unaposti kule kwa ajili ya wateja, unafanya hashtags. Na kitabu pia nimekitoa mwezi uliopita, mbinu za kuuza biashara mtandaoni, kizuri sana, kizuri sana. Mnaweza mkaniona, vitabu vyangu ni vya kidigitali, ebook, soft copies. Kwa hiyo ni dakika 0 tu umetoa hela yako, mimi nakutumia pale, mtaona jinsi ya mbinu ziko kule za kufanya biashara mtandaoni. Biashara ya bakery, fungua page yako kule, post kila siku. Ngoja niwape tips fupi sana za kuweza, sio lazima pia biashara tu ya bakery, hata ambaye unafanya nguo, unauza nguo ama whatever vitu unavyofanya, hakikisha unafungua page mpya kabisa. Either unajibrand wewe, kuna page za aina mbili. Boss Elia, sorry.